Jambo la nne ambalo linakufanya usiwe karibu na Allah ni kufuata hawa ya nafsi yako, yani matamanio. Naomba ufafanuzi hapa Shekh wangu.
Naam, bismillah. Katika mambo ambayo yatakayokuwa ni yenye kusimama itakuwa ni kizuizi kila unapojaribu kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nafsi yako na hawa yako. Na nafsi hii yapenda raha, nafsi hii yapenda uvivu, nafsi hii yapenda shari. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu nafsi katika Qur'ani aeleza, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, kwa hakika nafsi hii inaamrisha mtu mabaya na maovu. Tayib, suluhisho iko wapi? Suluhisho ni wewe kuachana na shahawat na kupigana na hii nafsi yako. Ukiwa ni mwenye kung'ang'ana na ukaenda tofauti na vile nafsi yako inavyokuambia, utafanikiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaong'ang'ana katika njia yetu waende kinyume ya vile nafsi yao inavyotaka, mwisho watafarijika na nafsi itanyoka ingie katika sirata almustaqim. Ukitaka nafsi yako ingie katika sirata almustaqim kwa haraka, nitakusia mambo mawili. Jambo la kwanza, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari ya nafsi yako. Jambo la pili, kithirisha kufunga saumu kwa wingi, saumu za faradhi na saumu za sunna, kwa sababu saumu unajifundisha wewe kuacha ya halali, kwa hivyo hautashindwa kuacha ya haramu. Na unapoacha kula na kunywa na kumwingilia mke wako uliotoa mahari, unaikataza nafsi yako japokuwa inataka, japokuwa ni halali. Ikiwa mtu yuweza kuacha halali kwa ajili ya Mungu, hashindwi kuacha haramu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho, nafsi hii lazima uishughulishe na khairi, kwa sababu usipoishughulisha hii nafsi na khairi, itakushughulisha wewe na shari. Naam.
Shukran, jazakallahu khair. Natumai umejifunza katika hizi nukta nne ambazo shekhe amezigusia.